Ni mwaka mmoja sasa tangu Joan Magage mwenye umri wa miaka 19 arejee shuleni baada ya kukatisha masomo kwa sababu ya ujauzito. Anajiandaa kwa mwaka mpya wa masomo 2023 kupitia mradi wa maboresho ya elimu ya sekondari ama SEQUIP kwa ufupi, chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Angepaswa kuwa amemaliza kidato cha nne, lakini sasa Joan ataingia hatua ya pili ya masomo ya kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja ikiwa atafaulu mtihani wa upimaji wa kidato cha pili, yaani qualifying test, baada ya kusoma kwa mwaka mmoja kidato cha kwanza na cha pili. Changamoto ya kiuchumi kwenye familia yake anadai ndiyo chanzo cha kudondoka kwake. Alikosa usimamizi wa karibu wa familia yake hasa baada ya nyumba yao kusombwa na mafuriko.
Nikaa nahamishwa hamishwa, yani mara leo nimekaa kwa bibi sijui wa upande wa babu yangu, mara leo nimekaa sehemu fulani. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuja nilikaa Sinza kwa bibi yangu wa kambo. Nikawa sina uangalizi wa wazazi, yani nikawa kama nikiwa nahitaji kitu fulani kwa wakati fulani nakuwa sipati. Nikatoroka nyumbani, nikabeba mimba. Namshukuru Mungu sikuwahi kufikiria kuchukua hatua yoyote labda ya kutoa mimba au kujiua au kufanya kitu chochote. Nilipojifungua nimekaa mwaka mmoja tu nyumbani, ndo nasikia kwamba Mheshimiwa Mama Samia ametoa fursa kwamba sisi tunaweza kurudi shule kwa awamu ya pili.
Kwa Joan hii ilikuwa kama bahati ya mtende kustawi jangwani.
Fursa hii yani nilivyotoka tu mimi nilikuwa nanyonyesha. Sikutaka kufikiria kwamba yule mtoto ni mdogo, maana alikuwa ana mwaka mmoja, yani ndo anafikiza mwaka. Nikasema yani kuliko mwanangu naye aje kuniona kwamba mimi sina elimu, atajisikia vibaya. Kampeleka kwa bibi yake kijijini. Mimi naona ndo nilikuwa wa kwanza kutafuta fomu. Acha tu Mungu huyu. Kwa kweli nilifurahi.
Kwa hiyo serikali inagharamia moduli za kusoma wanafunzi, inagharamia malipo kwa ajili ya walimu wao. Kwa hiyo mradi huu kwa upande wa taasisi ya elimu watu wazima unaendeshwa kwa wanafunzi bila malipo yoyote. Kwa hiyo hakuna ada ambayo wanafunzi watakuwa wanalipa, wala hakuna gharama za kwenda kununua vitabu, kwa sababu hivyo vitabu tayari mradi umevigharamia.
Joan akawa miongoni mwa wasichana 3333 waliosajiliwa mwaka jana kwenye vituo 131 katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Pengine si kila msichana angeweza kupata fursa hii.
Kwanza lazima awe msichana, lakini sifa ya pili lazima awe amekatisha masomo ya elimu ya sekondari. Sio kwamba ameshindwa kuendelea na masomo alipomaliza darasa la saba. Huyu anakuwa na sifa ya mradi. Ni yule ambaye alifaulu kujiunga na elimu ya sekondari, akaanza kusoma, au wakati anaripoti akapata ujauzito, au akapata sababu yoyote iliyomfanya asiendelee, huyu anakuwa na sifa. Na umri miaka 13 hadi miaka 21. Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini ikiwemo kupata ujauzito, lakini kuugua, lakini inawezekana pia mtafaruku wa kifamilia au walezi kufariki na wazazi kufariki, ikajikuta mtoto wa kike amekosa kuendelea.
Baada ya kupata nafasi ya pili, malengo ya Joan sasa ni kwa daktari bingwa, lakini akichagua kuanzia chuo cha kati kwa maana ya afisa tabibu.
Nasikia kusomea udaktari ni gharama sana. Nikitaka niende huko juu sidhani kama nitafika kwa sababu ya uwezo wa kifedha wa nyumbani kwetu. Kwa hiyo naona nikianzia kwenye level ya chini nitaweza nikajifikiza mimi mwenyewe, labda nikienda kufanya, nikiajiriwa, nitafanya kazi huku naendelea kujisomesha mwenyewe.
Kwa mwaka wa masomo 2023, malengo ya usajili wa wanafunzi waliokatisha masomo ya sekondari kama Joan kupitia mradi wa maboresho ya elimu ya sekondari ama SEQUIP ni kuwafikia wasichana 3000 ama zaidi. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.